Imetimu saa 1 masaa ya Afrika Mashariki. Natumai nyote mu buheri wa afya popote mahali hapo mpo. Nakaribisha ndani ya Chimbuko ya Redio Sauti Kenya ikisomwa nami Mark Juma, na tunaanza na habari ya tanzia. Maafisa wa polisi katika eneo la Kilungu, kaunti ya Makueni, wanachunguza kisa kimoja ambapo mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wavulana ya Kilungu alifariki kwa njia ya kutatanisha. Ripoti zinasema mwanafunzi huyo aliyejiunga na shule hiyo mnamo Januari 14 alifariki na kutokana na maradhi ya tumbo, huku taarifa zingine zikisema alikuwa na majeraha kichwani. Mwili wa marehemu unatarajiwa upasuaji kubaini chanzo cha kifo chake. Simanzi limetanda kwenye kaunti ya Kakamega katika eneo bunge la Ikolomani kwenye boma la seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale baada ya ng'ombe wake wa kupigana kumuua mlinzi wa boma hilo na ambaye pia ni mchungaji wa ng'ombe hiyo. Mwili wa kijana huyo umepatikana zizini mwa ng'ombe huyo na hatimaye kupelekwa katika chumba ya kuhifadhia maiti na pia ng'ombe huyo kukatwa katwa. Kwingineko ni kwamba mama mmoja katika kaunti ya Elgeyo Marakwet amewasili katika shule ya The Queen of Peace Marakwet Mashariki akiwa na mbuzi wawili baada ya kukosa karo ya kumlipia mwanawe karo ya kujiunga na shule hiyo ya kidato cha kwanza. Hatimaye mbunge wa Keiyo Kusini Gideon Kimaiyo amejitolea kumlipia mtoto huyo karo na kununua mbuzi hao wawili. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake itaendelea na mpango wa kuwatuma maafisa wa polisi wa Kenya kule Yati licha ya mahakama kusema jambo hilo ni kinyume cha sheria. Kitale. Hali ya wasiwasi imetanda mjini Kitale baada ya maafisa wa magereza kuamkia zoezi la kuwapa notisi ya kuhama watu ambayo wanakisiwa kuwa kujenga katika ardhi inayomilikiwa na magereza Kitale. Maafisa hao wamesimika posta za seruji wenye maandishi kwa herufi kubwa Prison Land. Walipokea notisi hiyo ni wa upande wa magereza wa Annex Kitale. Na hiyo ndio mwisho wa Chimbuko ya saa 1 jioni, limeletewa nami Mark Juma. Tukutane mwendo wa saa 3 kwa habari zaidi. Nimekuwa wako msomaji Mark Juma.